Yako ni ipi kuhusiana na maswala ya Airbnbs ili tuweze kukutaarifu zaidi. Familia katika eneo la Gatundu Kaskazini ambazo mashamba yao yaliharibiwa na maji kutoka bwawa la Karimenu zinahofia kuwa huenda maporomoko ya ardhi yakatokea mara maji hayo yatakapofika kwenye makazi yao. Wakazi wa maeneo ya Ururi ama Iruri, Kanyoni, Gituamba na Kiriko wameelezea hofu ya kutokea maafa kutokana na kuporomoka kwa baadhi ya nyumba zao zikiwemo choo. Mike Kagwango na maelezo zaidi.
Wenyeji wa Gatundu Kaskazini sasa wanasema bwawa hilo ambalo wanaamini lingetatua baadhi ya matatizo yao kama vile ukosefu wa maji majumbani mwao limefanya mambo kuwa mabaya zaidi kwao. Wanadai kuwa manufaa ya bwawa hilo ni mbu na mafua pekee. Nyumbani kwa James Kariuki, shimo la choo lilibomoka Jumatatu jioni na kuacha familia hiyo ikiwa haina mahali pa kujisaidia na kuhofia kupoteza nyumba yao yote kwenye bwawa hilo. Wenyeji hao wamedai kuwa bwawa hilo lililogharimu serikali mabilioni ya pesa na ambalo lilizinduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2022 limekuwa sababu ya masaibu yao tangu kuzuiliwa kwa maji kuanza Mei mwaka 2022.
Tangu 2022 mkaanza kuhesabu vitu, mkasema mtalipa na hakuna kitu mnawashia watu. Sasa tuko na mara kama tatu nne maana hesabu na hesabu hatosheki.
Mkazi mwingine Ann Nduta ameibua wasiwasi kwamba familia hizo sasa zimekodolewa macho na baa la njaa tangu maji yalipovamia mashamba yao na kuharibu mazao yote.
Mama mwingine alienda kwa hii choo ikabomoka. Saa hii hatuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali, hakuna kitu ya kukula huku. Tunaambiwa tuhame hapa, hii maji tunakuja kufulia manguo hapa.
Novemba mwaka jana, waziri wa maji Zachary Njeru alipofanya ziara ya kukagua bwawa hilo, alitangaza kuwa serikali ilikuwa imetenga shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuwafidia na kuwahamisha baadhi ya wakazi 122 ambao mali yao ikiwemo ardhi na nyumba zilikuwa karibu kuzamishwa na maji ya bwawa hilo. Waziri huyo ambaye aliandamana na katibu mkuu Julius Korir na kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya huduma ya maji ya Athi Joseph Kamau alifichua kuwa thamani ya mali ya wakazi walioathirika ilikuwa inafuatiliwa kwa haraka ili kuharakisha shughuli hiyo. Njeru alisema kulikuwa na jumla ya familia 34 zilizoathiriwa na bwawa hilo na mchakato wa kuwalipa fidia na kuwahamisha ulikuwa unaendelea. Wakazi hao sasa wameiomba serikali kuharakisha mchakato wa kuwalipa fidia na kuwahamisha kutoka eneo hilo hatari kwa sasa.
Na hii matatizo tunapitia hapa tunayapitia juu ya hii serikali. Kama serikali ingeingilia juu ya hii mambo tu hatungekuwa hapa.
Mike Kaguongo, TV.